Nacho chama cha wafanyabiashara wa kuagiza magari ya kibinafsi kimepinga vikali hatua ya mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA kudhibiti matumizi ya leseni za KD kwa magari mapya yanayoingia nchini. Walifanya maandamano ya amani wakiitaka NTSA kuwahusisha katika utekelezwaji wa sheria hizo mpya na kutilia maanani hoja zao kwa manufaa ya biashara yao. Wanalalamika wakisema uamuzi huo utaathiri pakubwa sekta hiyo. Wafanyabiashara hao wakisema wametimiza maagizo yote hitajika ikiwemo malipo ya ushuru. Wameiomba Wizara ya Uchukuzi sasa kutatua hali hiyo, wakidai kuna zaidi ya magari ambayo huenda yakazuiliwa bandarini. Pia wanasema sheria hiyo mpya inatishia maelfu ya nafasi za ajira.
The current interpretation and enforcement of place regulation have created operational challenges that have profoundly disrupted our business operations. Particularly the independent dealers, the ripple effects of this matter has completely delayed our operations.
Na tunashangaa sana wale ambao wameturegister, alafu pia wao wanaleta sheria zingine za kututoa kwa kazi. Sisi we are hustlers. Tunapata mapato kidogo. Hiyo mapato kidogo tunalipia license na tunakuwa na zinatusaidia kufanya biashara.
Sisi tunaona sisi tumeonewa kwa sababu wamechange katika system hiyo 11th April 2026 bila kutuconsult. Wametulicense, tumetumia pesa nyingi za insurance kulipa staff na kulipa ofisi, lakini hawakutuconsult. Hata kwa website yao hawakuweka memo ya kuonyesha tutachange.